A very good afternoon to you on this 13th day of November. I trust you're doing fine from wherever you are watching us from. This is Mwangaza 4 p.m. Briefs, and my name is Daisy Paul. Now, the Ministry of Health has reaffirmed its commitment to defeating pneumonia, which is a leading cause of death among children under the age of 5. And speaking on behalf of the Cabinet Secretary for Health, Aden Duale, during this year's World Pneumonia Day commemorations in Siaya County, Director General for Medical Services Dr. Patrick Amoth called for bold, bold, coordinated action to protect children's lives.
We end up spending so much in terms of the costs of hospitalization, as well as we are likely to lose most of our babies at that tender age. And therefore my appeal to the government of this country and my appeal to our Director General who is here today. People of Siaya County have actually informed research not just for Siaya County but for the entire world. They have participated in the respiratory syncytial virus vaccine research that has been done here for the last 20 years. And now that we have a vaccine already licensed for use, we want to request the government to actually make an application to Gavi. I think that will be around June when the window for competitive applications will be done, so that the people of Siaya County can also reap from what they have contributed to develop.
This day exists to raise public awareness of pneumonia, a preventable and treatable disease that still claims the lives of our most vulnerable children under 5. The theme today, Defeat Pneumonia, every breath counts, every action matters, reminds us that every breath a child takes must be a right, never a risk. To defeat pneumonia, we must act boldly because every breath counts and every action saves lives. Pneumonia remains one of the leading causes of death among children worldwide, killing more than 700,000 children under 5 years every year, more than any other illness across the globe. Every 43 seconds, a child is lost to pneumonia. But behind these numbers are families devastated, futures extinguished, and communities left in mourning. That you are putting up under the National Equipment Support Program will work with you to ensure equipment is placed to ensure the operationalization of the surgical
And police in Kirinyaga County have arrested 3 Nigerian nationals suspected of engaging in a series of criminal activities while residing in the country illegally. The 3 were flushed out of a rented house in Mwaliko Village, Ngurubani Town, Mwea East Sub-County, following a joint operation between police and immigration officers. The sting was conducted after vigilant members of the public tipped off authorities about suspicious activities in their residence.
Today at around 10 a.m., NPS officers comprising of DCI officers based at Mwea East and in conjunction with immigration officers raided Mwaliko Estate in Mwea East House. They carried out a search. 37 12 SIM cards.
Leaders allied to the government have dismissed claims that the Mount Kenya region has been neglected by the government, saying that the year 2027 residents of the area will be strong supporters of President William Ruto's administration. Led by Nyeri Senator Wahome Wamatinga, Kieni Member of Parliament Njoroge Wainaina, and his Othaya counterpart Wambugu Wainaina, the leaders said the resumption of stalled infrastructure projects in the central region is clear indication that 70% of the president's promises will have been fulfilled by 2027.
Kwa ujumla tuseme kazi inaendelea mzuri.
Juzi tulikuwa pale Mathira tukaona nazo barabara zinaendelea, tulikuwa Othaya tunajua zinaendelea, na hii ndio ilisababisha sisi wa viongozi wa Nyeri tuchague kukaa ndani ya serikali, kwa sababu ile kitu tulikuwa tunataka ni kuleta maendeleo mashinani. Haya maendeleo yanaendelea katika kila eneo bunge la Nyeri. Hata zile ambao wametoka kwa serikali bado maendeleo haijakwama. Tunajua Tetu zinaendelea, nitakuwa kwa huu wiki tutakuwa tukifungua ile TVET ya Tetu ambayo ilikuwa tumesaidiwa kujenga na serikali, na tunaona mambo mengi, maendeleo mengi ya kijana. Ndiposa tunataka kuomba wapinzani wetu wale wanaambia watu wasikize ground. Nataka kuwaomba niwaambie, masikio hayawezi ona. Tafadhali fungueni macho yenu, mtazame na mtaona kazi inaendelea, kwa sababu macho ndio ya kutazama na kuona. Kwa hivyo kwa ujumla sisi tutaendelea kuunga serikali mkono, na tunataka tuambie Rais William Samoei Ruto asanti sana, kwa sababu yale tuliyoahidi watu wetu tunaona yakiendelea. Ni lengo letu na ni ombi letu kwamba tukifika pale 2027 watu watapiga maamuzi yao kulingana na ile kazi imetendeka. Huenda ikawa hatutakuwa tumetimiza 100 kwa 100, lakini ningetaka kusisitiza ya kwamba yale maagano yetu na yale maendeleo tulikuwa tumesema tutaleta, mengi yameanzishwa, mengi yanaendelea, na tutakapofikia pale 2027, mimi mtazamo wangu nikiangalia ile pace tunaendelea, nyingi tutakuwa tumetimiza.
Pana media, watu wa media waoneshe Kenya mzima hakuna mtu ametadanganywa Mount Kenya, na sababu kuna watu wanatoka kanisani wakienda kwa barabara wanasema watu wametaganywa, watu wametaganywa. Wao watu wamesema wanataganywa, tunataka waoneshe pale tulitaganywa. Na mimi ningeomba hawa watu ni Wakristo, ni watu wa kanisa, tungetaka waelezee kinaganaga vile watu walitaganywa, ndio na sisi wabunge, sababu sisi tumechaguliwa na wananchi, twende tutatue pale tumetaganywa.
That report brings us to the end of our 4 p.m. briefs. Many thanks for staying with us. I'll see you again at 9 p.m. My name is Daisy Paul, and for now, I'm wishing you a good evening.